Na ukisoma Al-Quran Al-Karim utaona imetaja mifano mingi ya swala kama hilo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia hikaya ya watu wa Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim, wakisema la in lam tantahi ya Lut, ikiwa hutokomeka ukawachana na hii dawa yako uliokuja nayo na kutukataza sisi kufanya mapenzi ya jinsia moja, la in lam tantahi latakunanna minal mukhrajin, utakuwa katika wenye kutolewa, tutakutoa sisi. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia vile vile katika aya nyingine hikaya watu wa Lut alayhi salam, wa Sayyidina Lut alayhi salam, wakisema akhriju, kutoa, akhriju ala Lut, watoeni watu wa Lut. Watolewe wapi? Min qaryatikum, katika kijiji chenu. Kosa lao nini? Hautasikia katika umri wako jarima lenye kushangaza kama hili. Asema innahum unasun yatatahharun, hakika wao ni watu wenye kujitahirisha. Swala linakuja hapa, hivi kujitahirisha ni jarima? Mtu kuwa msafi na kuepuka uchafu na kuepuka mapenzi ya jinsia moja ni jarima ambalo kwamba lifanye watu wastahiki kutolewa katika miji yao. Hii ni kaida, ni msingi ambao kwamba afaa kila mmoja usome na upate katika kisa kama hichi na aya kama hii. Kwa siku zote watu wachafu hawapendi kukusanyika na watu wasafi katika sehemu moja, wanawabana, wanawatia dhiki, hawapi nafasi ya kufanya uchafu wao. Kwa hivyo akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Vile vile Sayyiduna Shuaib alayhi wa ala nabiyina afdalus salah wa atamu taslim aliambiwa lanukhrijannaka walladhina amanu ma'aka min qaryatina au lataudunna fi millatina, tutakutoa na si wewe peke yako, wewe pamoja na wale ambao kwamba wameamini na wewe, tutawatoa katika kijiji chetu. Yani siku zote ukiangalia lugha zao, qaryatina, watoeni katika qaryatukum. Siku zote wanasibisha vile vijiji na wao, kana kwamba asili ya mwenye kumiliki kijiji ni ya yule ambaye kwamba ni mchafu, msafi astahiki kuweko pale. Kwa hivyo tutakutoa ewe Shuaib, si wewe peke yako, pamoja na wale ambao kwamba wameamini na wewe. Taib, ikiwa nitapendelea kubaki nisitolewe, nifanye nini? Au lataudunna fi millatina, ama urudi katika mila yetu, mila ya kuabudu masanamu, mila ya tatfif katika mizani, ukijipimia unaongeza, ukipimia mwingine unapunguza, mila ya kutumia pesa ambazo kwamba ni fake. Haya ndo mambo ambayo kwamba walikuwa wamesifika nayo kaumu ya Sayyiduna Shuaib alayhi salam. Kwa hivyo ukirudi katika huu uchafu utabaki. Kwa hivyo sharti la kubaki usitolewe ni wewe ubaki katika uchafu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala katuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Anasema Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, na pindi walipokufanyia vitimbi wale waliokufuru, lengo la vitimbi kama hivyo liyuthbituk, wakufungie, au yaktuluk, ama wakuue. Angalia la tatu, Mwenyezi Mungu akatuambia nini? Au yukhrijuk, ama wakutoe. Moja katika haya matatu. Na fi'lan wakalifanya hili la tatu, wakamtoa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi abi huwa ummi.